32. Wale watu wao wanaandika.
Nitasoma Mathayo mlango wa 27, no, mlango wa 27 mstari wa 32.
Anza hapo, teremka.
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha achukue msalaba wake. Mstari wa 33. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, mstari wa 24, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipolionja hakutaka kunywa. Mstari wa 35. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Mstari wa 36. Wakaketi wakamlinda huko. Mstari wa 37. Wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Mstari wa 38. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Mstari wa 39. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, mstari wa 40, ewe mwenye kulivunja hekalu na kujenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona Yesu mahali alipitia kwa ajili yako, na nakukumbusha tu kidogo uelewe. Yeye mateso yote aliyokuwa anapita, yeye hakuwa mwizi, lakini alienda kusulubishwa pamoja na waizi, pamoja na wajambazi. Na tena pale juu aliandikiwa mashtaka kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi, si mfalme wa wafalme. Haleluya! Sasa yeye kwa ajili yako, haya yote yalitokea kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana, ili wewe ukuwe na amani. Na waliiga wakipiga tingisha vichwa, kama wewe ni mwana wa Mungu fanye nini? Shuka. Kwa hivyo mawimbi yanapokuja kwako, hata kama uko na shida katika maisha yako, watu wakikuja watatingisha kichwa, Bwana vile tena umeomba sawa sawa kweli, maana watakuja. Wewe hiyo homa umejaribu mwarobaini, eh? Hii bwana kama na kichwa inakuruma namna inataka mwarobaini, eh? Kweli wewe Yesu wako anafanya? Bwana asifiwe sana. Watakuja na mambo, watakuja na maneno, watakuja na mazogo, ili wewe ukose kuelewa ni kitu gani hao watu wanasema, kama utaingia katika kompasi ya Mungu. Lakini kama hakuna majaribu, ujue kwamba uokovu wako ni feki. Mama mwingine anasema "Ai, niombe majaribu imekuwa isiondoke." Wewe unatengenezwa. Haleluya. Majaribu yanapokuja unatengenezwa ufanane na Yesu. Ili majaribu haya yaliyopitia Yesu haikuwa rahisi, lakini ni kwa sababu upate uzima, ni kwa sababu uwe na ukweli katika neno la Mungu, ni kwa sababu uwe na uponyaji kamili katika neno la Mungu. Haleluya! Na ni kwa sababu uwe na ufufuo kamili wakati Yesu atakapofufuka. Bwana asifiwe sana. Na hapa Biblia inasema nini? Alipowekwa katika kaburi, Biblia inasema kwamba kukawa na mtetemeko. Kwanza kukawa na giza. Haleluya! Ili mabadiliko yaweze kufanyika, maana kuna mambo mengine haingeweza kufanyika live muyaone. Kuna mambo ilifanyika, giza ikaingia. Hebu nenda hapo chini mstari wa 45.
Mstari wa 40.